Hebu msikilize huyu mwanamke.
Tukikaa vijiweni utasikia wanaume wa siku hizi kimoja tu chali. Wanaume walikuwa zamani bwana. Tunajisahau kama sisi wanawake ndio tumesababisha wanaume kimoja tu kuwa chali. Mtoto wa kike saizi anajichubua yeye, anatumia uzazi wa mpango yeye, anaweka kijiti hapa cha miaka 100 yeye, anajitia huku chini mandimu mabamia yeye, hapo hapo anataka mwanaume akienda aende raundi ngapi. Wanawake wa siku hizi hatuna ladha, tumekuwa baridi. Ndio maana mwanaume mara moja tu hamu hana, kuisha. Yaani hana hamu. Tusiwalaumu wanaume, tatizo lipo kwa sisi wanawake. Sijui kama mnanielewa. Chuki nichukieni, roho yangu mniachie.
Huyu mwanamke kaongea ukweli, wala hajaongea uongo. Zamani ukikutana na mwanamke umemuoa, cha kwanza unakutana unasema ni nini? Ni anda, sijui anda, unatoa anda, unatoa gaglo, unakuja unatoa inaitwa tight, alafu unakuja unatoa chupi, ndio unakutana na tunda lenyewe. Sasa unakuta lina joto asili, haijawekewa michanganyo. Wanawake sasa hivi nyie, ukitoa sketi unakutana na makalio, ndio unakutana na nguo ya ndani. Baridi, hamna joto la asili. Alafu nataka mwanaume aendelee kufanya tu, anafanya nini? Umepoa. Umepoa, huna hata ladha. Eh? Huna hata joto. Wengine hamvai kabisa nguo za ndani, mnatembea hivyo hivyo. Alafu nataka mwanaume, yani wewe mwenyewe hilo lidude lako haulithamini, haulivalisha hata nguo. Alafu nataka aje mwanaume alithamini hilo lidude lako. Wewe mwenyewe umejijua kwamba huna ladha, huna issue. Unaweka sijui nini, oh sijui weka mnato, weka ili uke ubane, umejibana uke, umeweka mnato. Yaani mwenyewe ushajijua kwamba ladha huna. Halafu unategemea eti mwanaume aipiganie hiyo kitu yako. Hiyo ni never. Umekunywa pitu, uzazi wa mpango, umelala na wanaume 10, sijui wangapi wameikojolea. Kila mwanaume akikwambia oh, nipe nitakuoa, ushampa. Nipe nitakuoa, ushampa. Sijui akishakuoa utampa nini? Hiyo ni kama zawadi unamtunzia mwanaume kabla hajakuoa. Akishakuoa ndo unampa hiyo zawadi. Sasa wewe cha kushangaza hiyo zawadi unaitoa kabla hajakuoa. Akishakuoa umpe nini kingine? Kingine umpe kitu gani? Unajua jinsi unavyomkataa mwanaume ndivyo mwanaume jinsi anavyozidi kukuamini wewe ya kwamba una akili. Lakini kitendo cha kumkubali tu mwanaume na kulala naye anakupunguzia thamani, anaona wewe ni malaya. Mbona umelala naye na ulikuwa unajifanya unamkazia? Huna issue. Wengine mmejigeuza hizo ndo biashara zenu. Alafu nyie ambao mmejigeuza biashara zinatumika na kila mwanaume. Unaona kwa mfano simu, unavyoitumia simu inapungua thamani, inapungua issue, unaizoea. Sasa wewe hiyo wameitumia wangapi? Wangapi? Wengine wanalamba, wengine sijui wananyonya, wengine sijui wanafanyaje, wengine wana maumbile makubwa, wengine maumbile madogo, marefu, mafupi, wengine wanaenda dakika 20, wengine nusu saa. Yaani wamekuvuruga. Huna hata thamani. Alafu linatoka mitandaoni eti wanaume wana nguvu za kiume na kibamia, kahaba wa kuzimu wewe. Zamani wenzenu wanawake walikuwa wanaolewa wakiwa na bikra. Jinsi atakavyomkuta mwanaume alivyo, anaamini wanaume wote wako hivyo. Lakini nyie sasa hivi mnazijua, mnaingia kwenye ndoa mmezijua nyingi, ndefu, fupi, ngapi, mmezijua. Mwanamke hadi uke umetanuka. Joto la asili huna, alafu unategemea mwanaume aendelee tu kufanya hilo na dude lako hiyo. Mtateseka sana. Ndio maana mmeletewa, yani dunia imeona binadamu hawawezi kuwaridhisha, wamewaletea maroboti. Maroboti hapo, nenda kanunue ukiona wanaume hawakuridhishi. Haya wewe. Maroboti hapo. Unakuta mwanamke ametumika mpaka ana sugu. Ukimwangalia kwenye sura ya mwanamke ni mweupe. Lakini kwenye sehemu zake za siri unakuta ni mweusi. Mweusi ti kama makao ya nyuki. Ana sugu. Kwa sababu ya ile misuguano ya wanaume mbalimbali. Na maskini wanavyojua kukomoa kwa sababu wanawaza ngono, ukikutana naye ni fujo. Mwanamke mweupe lakini ukienda kwenye tunda ni mweusi ti. Badilikeni wanawake, mwanamke jisamini, jitambue, jielewe. Ukiwa unajisamini mwanamke ndo unakuwa na thamani, lakini unaanguka anguka na kila mwanaume, huna thamani hata kidogo. Wewe ni takataka. Mrudieni Mungu, acheni zinaa. Mungu anasamehe. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mrudie Mungu leo, haijalishi umefanya mambo ya aina gani. Ukimrudia Mungu ukaokoka, ukamkubali, ukampokea Yesu, kwisha, unabaki na amani, unarudishiwa furaha yako. Lakini la sivyo utateseka sana.